Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa leo ni Juni 25, mechi ya Young Africans kwa Simba Sports. Nipo na muhindi wa Simba Sports ambaye ametrendi sana kwa siku chache nyuma kabla ya siku ya dabi ya hii leo. Kwanza hali yako iko vipi?
Poa ndugu yangu, tuko fresh alhamdulillah.
Uko vizuri? Mambo yanakwenda? Yanga akina nani?
Yanga ni nani katika nchi? Wasikilizwe eh? Kila kitu wanachosema wasikilizwe. Mpaka fainali ya CRDB imehamishwa kutoka 28 kwenda 29. Ndio hao utopolo hao
Young Africans hao. Hilo linakuumiza kaka?
Kinaniumiza mno. Na unajua mwandishi, mimi binafsi nilishaongea kwamba siji leo mpirani kutokana na tuliyoyafanyiwa. Unajua mwandishi, mechi ya tarehe 15 kuahirishwa zilikuwa hazina sababu za msingi
Na hamjapewa sababu mpaka leo.
wala chochote, ila tarehe 8 zilikuwa na sababu. Lakini mpaka jana usiku, mwandishi, niwe mwazi na mkweli kwamba nilikuwa sina nia ya kuja, lakini kuna taarifa, vitu vitatu alivyofanya Simba, vitu vitatu
Uwanjani. Vitatu.
Aha.
alivyofanya Simba vimenikosha,
Ndio.
Kosha.
na vimenifurahisha, ndio nikabadilisha maamuzi yangu kwamba bana, no, kesho niwepo na timu yangu.
Vitatu. Mawazo, okay. Uwanjani. Vitu gani hivyo vitatu ambavyo vimekufurahisha siku ya jana?
Cha kwanza, kutohudhuria press conference ya na bodi ya ligi,
Ha?
Okay.
Ha?
cha kwanza.
Aha.
Cha pili, kutohudhuria pre-match meeting.
Meeting, okay.
Aha.
Jambo la pili, la tatu,
Cha tatu, kutokuja kufanya.
mazoezi.
Imenifurahisha mno, na kwa hilo nawapa big up viongozi wa Simba. Hapo wametumia busara na akili. Kwa hilo wamenikosha kweli na wamenifurahisha.
Sasa hizo ni sababu ambazo zimekufurahisha wewe. Wapo ambao wapo njia panda mara Okay.
Ehe. Sasa bado sijamaliza. Hizo sababu zimenifurahisha kwa sababu sisi hatupingi mamlaka, tunaheshimu mamlaka.
Mamlaka.
Kilichoamuliwa na mamlaka na serikali tumekitii, tumekubali kucheza, lakini tukawa kimya.
Okay. Okay.
Lakini ukimya huu ndio hiyo kutohudhuria pre-match meeting na nini, imetuma message kwa waliopanga tarehe 25
Okay.
kwamba sisi sawa, tumekubali, sisi ni timu ya mpira tumekubali kucheza, hatujapinga, lakini kiroho upande, yani kucheza leo ni kiroho upande,
Safi. Akira upande
Kwa hiyo hata mkipoteza mtakuwa na hata mkifungwa fresh.
yani roho safi, yani roho safi.
Kwa nini wakati inabidi upambanie sasa kuchukua ubingwa?
Unajua mwandishi, sisi tulishakubali kwamba hatutaki kucheza na utopolo ubingwa wachukue.
Hadi waamuzi wametoka nje, maamuzi sahihi.
Sasa hiyo matakwa ya nani?
Si kwa ajili ya kufanya kuondoa lawama
Samani. Hayo ilikuwa matakwa ya nani? Matakwa ya nani? Matakwa ya nani?
bodi ya ligi.
Kweli? Basi wewe hujui. Sasa nikupe exclusive.
Nipe exclusive.
Unajua katika mkutano huyu mropokaji wao
Nani?
si unamjua bwana?
Mlopokaji nani?
Hayupo, mimi wala sitaki mkata kumtaja. Umeona bwana? Aliongea kwamba
watapeleka barua malalamiko au?
sikiliza, ngoja niongee. Aliongea kwamba Wilfred Kidao ajiuzuru, si sawa? Kutokana na sababu zipi aliongea hivyo? Wilfred Kidao, Simba wanapendelewa na marefari.
Okay.
Hiyo mwandishi utakuwa unakumbuka, labda pengine utakuwa umehudhuria, si ndio bana?
Walizungumza, tunakumbuka vizuri.
Sasa leo hilo pia ilikuwa takwa la nyuma mwiko.
Lakini wamelipinga hilo swala, na kama umesikia vizuri ni kwamba wataandika barua,
Sasa unajua mwandishi, hao ni watu wa propaganda, hao ni watu wa propaganda, sio watu wa mpira, hao ni wahuni. Hii timu ya wahuni utopolo, mwandishi,
lakini ndio mnaocheza nao hapa ni timu ya mpira.
ndio hiyo wahuni hao, na wao tutaonyesha ukubwa wetu kwamba sisi ukubwa wetu ni huo. Na ukimya, unajua mwandishi, kila siku mtu mkimya muogope sana.
Simba mna
Leo tumekuja kivingine, Leo tumekuja kivingine. Sawa, hatujaja kweli, tumekuja kwa roho upande, lakini tumekuja kunia kuwafumua hao leo.
Hii mechi ya leo ni mechi ya mwisho, mechi ya 30 kwa upande wa Simba Sports na Young Africans, lakini ndio mechi pekee inayokwenda kuamua nani atakuwa bingwa kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 24-25. Kwako unamuona Simba akitoka huku kichwa kikiwa kiko juu kabebelea lile kombe, au mtatoka vichwa vikiwa chini?
Unajua mwandishi, mimi nasema kwenye Afrika hamna timu kutokana na kikosi chetu cha kuzuia Simba. Hiyo kitu kiko wazi na kinaeleweka. Hamna timu, narudia, ya kuizuia Simba Sports Club.
Berkane waliwazuia mkashindwa kuchukua.
Tuliingia hatua gani?
Finali.
Okay. Na hao upande wa pili ni wa mwiko.
Hivi sasa ni mechi ya kiporo nambari 180.
Maana ulikuwa unaongelea kimataifa.
Kimataifa. Wao walitoka mapema kabisa.
Walitaka nini hapo? Mechi ya mwisho.
Goli moja tu.
Walipata.
Hawakupata.
Ndio hiyo ukubwa wetu wa Simba. Ndio maana kuna tofauti ya hao na sisi.
Lakini mnazungumza mara kadhaa, dabi huwa inachezwa kwa aina yake. Unaweza ukakuta timu ina ubora na ikashindwa kupata matokeo na dhaifu ikapata matokeo. Hapa unaona kwa nini uizungumzie Simba katika ubora huo kuliko ni Young Africans ambaye mpaka hivi sasa ana tofauti ya alama moja na Simba Sports?
Mwandishi, wana ubora gani? Wana timu gani? Wana wachezaji gani?
Kina Maxi Mpia Nzengeli wapo.
Wachezaji wengine pale wapo, tuliwatema wazee.
Kina Clatous.
Ni wazee wale tumewatema. Unajua sisi mchezaji anafunga goli za offside.
Lakini wanafunga bado. Clatous Chota Chama amefunga kule Zanzibar.
Juzi kafunga goli gani? Sio offside ile mwandishi, labda unisaidie.
Lakini ndio ishakuwa goli, utafanyaje sasa?
Ndio offside, lakini
Ishakuwa goli na inahesabika goli.
ndio hayo tunasema kwamba wanabebwa. Na unajua mwandishi, next season, yani sisi Simba, na hiyo wapenzi wangu na washabiki wangu wasikie kwamba na sisi tutakuwa na masharti zetu mpaka tucheze ligi ya mwaka ujao.
Simba Sports Mnaweka masharti.
Tunaweka masharti zetu, maana sisi nao tutakuja kivingine sasa. Na kama masharti hayo hatujakubaliwa ya kudhamini timu 8 hizo, kupata pointi 48 za bure, vidudu kama hivyo, sisi
Unaamini hilo kwamba wamepata alama za wazi kwa timu ambazo zina udhamini?
Ndio maana yake mwandishi, leo mtu anakusaidia katika maisha yako, fadhila zake utamrudishia vipi? Labda ni unisaidie, fadhila utamrudishia vipi?
Utamshukuru.
Utamshukuru na kumtendea anachotaka.
Kilicho ndani ya uwezo wako.
Uwezo lazima uwe nao. Si ndio hiyo ukicheza umwachie magoli, umwachie 5, umwachie 6, ndio hayo maisha yanaenda. Kwa hiyo sisi tutakuja na masharti hayo, na kama hawajatukubalia, na wasii viongozi wangu na CEO wangu kwamba tuende tukacheze Zanzibar.
Sasa mbona kama hivi vilabu vitakuwa ndo vinatawala shirikisho badala ya shirikisho kutawala hivi vilabu?
Sasa ndio ilivyo, huo ndio ukweli. Kwa sababu mwandishi, leo TFF na bodi ya ligi wamekuwa na kauli gani mbele ya Yanga? Matakwa ya Yanga walichokuwa wanataka yote yametimizwa.
Wametekeleza.
Ndio yametimizwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba Yanga katika mpira wa Tanzania ina nguvu.
Ndio maana masharti yamekamilika.
Yamekamilika.
Na leo dabi inachezwa.
Na leo dabi inachezwa. Walitaka tarehe isogezwe, imesogezwa na leo tuko uwanjani.
Kwa hiyo mbivu na mbichi mara baada ya dakika 90 tutajua.
Ndio maana yake.
Kama ni mnyama au ni Young Africans.
Lakini Mwenyezi Mungu atujalie.
No.
Tumekuja kwa kuswali na kuomba kwa Mungu. Leo tubebe kombe la ligi kuu.
Okay.
Inshallah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Na wewe utuombee pia.
Dua zipo kwa wote wawili.
Sawa, Nashukuru sana.
Uwezo wa mmoja ndio utaamua.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.